Leo tumelishwa na Roho mpaka mtu anasikia ameshiba. Bwana asifiwe. Haleluya. So wacheni wana wa Bwana tuendelee na kunyenyekea na kukatalia hapo kwa Mungu Baba. Praise the name of the Lord. Sitawachokesha sana maana tumeneneshwa, tumeambiwa, and the word that taendelea na kushare siku ya leo naona ni ya kupiga tu muhuri vile Bwana alikuwa ananena nasi. Bwana asifiwe. Sababu mimi wakati ambapo Roho amenena leo nilikuwa naona tu ni muhuri amepiga na nikana kwamba kazi imekwisha. Bwana asifiwe. Kwa sababu I guess kile hata nami nilikuwa nakuja kushare nanyi ni neno ambalo linaendeleza tu vile Roho alikuwa ananena asubuhi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo sitarudi kando sana na sitaenenda kando sana, bali wacha tusikie lile neno kwa sababu ni neno ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu Baba. Praise the name of the Lord. Ukishika hii Biblia jua ya kwamba umeshika maneno ya Mungu Baba. Bwana asifiwe, ambaye imetoka kwa kinywa chake. Naye Roho Mtakatifu ndio hufuata lile neno nyuma ili na akaenda kutimiza. Haleluya. Sio mwanadamu, sio yoyote yule. Na ni sharti wana wa Bwana tuanze kuelewa. It is not about a man, it is not about anybody, it's about the Creator himself ambaye aliongea, ambaye amenena, na yeye ndio hufuata neno lake kutimiza. Haleluya. Sisi wengine tu ni vyombo vyake vya kazi. Bwana asifiwe. Nikimwaga na ngoja tena niweke ingine nije nimwage. Bwana asifiwe. So hakuna mtu yeyote ambaye yeye hufuata lile neno kutimiza isipokuwa yeye mwenyewe ambaye alilinena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo wacheni tukashare neno kidogo kama vile Bwana alisema. Bwana asifiwe. Na I think nitaanza tu kidogo hapo nimeona kana kwanza nisome tu hapo katika Marko 16. If I start from 16, Marko 16:15. Start from 16:15. Nisomee tu na Kikuyu hapo, brother Mark 16. Just from verse 15. Let's read from verse 15 if you get there, na Kikuyu ningependa unisomee tu hapo haraka haraka. Mark 16 from verse 15. Mark 16:15. Mariko. Ni Mark. Soma tu kwa Kikuyu.
Nake akĩmera atĩrĩ, "Thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega. Ũrĩa wa gwĩtĩkia na abatithio nĩakahonoka, nake ũrĩa wa kũrega gwĩtĩkia nĩakahotwo nĩ ciira.
Bwana asifiwe. Tuendelee. I hope mnasikiza. Wagwĩtĩkia honoke, wakwa gwĩtĩkia nĩakahotwo nĩkĩ? Tuendelee.
Nacio ciama ici nĩcio irĩtwaranaga na arĩa metĩkĩtie.
Ciama nacio iria itwaranaga na arĩa metĩkĩtie.
Nacio ciama ici nĩcio irĩtwaranaga na arĩa metĩkĩtie, nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩmarĩtũmaga ndaimono ciume andũ, na nĩmarĩaragia thiomi njerũ.
Yes.
Ningĩ nĩmarĩoyaga nyamũ cia thĩ, ona mangĩkananyua kĩndũ kĩngĩrĩa mũndũ gĩtingĩmehia ona atĩa, na nĩmarĩigagĩrĩra andũ arĩa arwaru moko, nao mahone."
Bwana asifiwe. Wale ambaye watakayeamini. Kiswahili tunaambiwa nini?
Akawaambia,
Akawaambia
enendeni ulimwenguni mote
ulimwengu ni mote waenende, yes,
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Aaminie atafanya nini?
asiyeamini atahukumiwa.
Asiamini atafanya nini? Kwa hivyo choice ni ya nani? Haleluya. Tuendelee.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio:
Nao wale wanaamini ishara zinawafuata nyuma.
kwa jina langu watatoa pepo,
Kwa jina la Mungu watafanya nini? Lake Yesu Kristo, yes.
watasema kwa lugha mpya,
Kusema watasema kwa lugha mpya.
watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Bwana asifiwe. Yesu akasema habari njema ndio hiyo, na wale ambao waaminio haya ndio yanafuatwa na hao baba manini maneno nyuma. Praise the name of the Lord. So let us go back now to Corinthians.
Chapter 1 Corinthians chapter 11. I want us to go to chapter 11 of Corinthians. Inatuambia nini? Sorry, chapter 12. Nimewambia 11? No, 12. Lugha, mtu akinena na lugha pande hiyo tumeona inatafsiriwa. That is the Holy Spirit. Bwana asifiwe, ambaye anaendelea na kutuonesha. Bwana asifiwe. Those are different powers. Hatujaambiwa na kwamba kama ni hiyo umepewa ni hiyo peke yake. Kuna mwingine huwa karibu na zote. Bwana asifiwe. Kuna mwingine Mungu ametumia karibu zingine, amepatia karibu vipawa zote. It's ni Roho Mtakatifu ni vile anataka. Bwana asifiwe. Namba 17 tunaambiwa nini?
11 ama 17.
Eh? Oh, 11.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Bwana asifiwe. Lakini nini? Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yule yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo. Ni kama mtu vile anapenda. Halo? Ni kama vile afanyaje? Apendavyo. Uria we Roho ekwenda. Ũguo nĩguo ekaga. Ahũthagĩra ũndũ ũrĩa andũ ũrĩa we ekwenda. So wana wa Bwana, wacheni tuelewe na tujue jambo moja. Wacheni tuelewe na tujue jambo moja. Roho Mtakatifu atafanya kazi yake tukimkubalisha na tukimwachia afanye. So siku ya leo, hebu tujaribu kusurrender kwa Roho huyu. Tumwambie Baba, ningetaka kutembea na wewe kulingana na vile unaona inafaa. Halo? Na the moment tutaanza kukubali Mungu atutumie kulingana na vile inafaa, utajifanya wewe mwenyewe hata unakuwa na hiyo anxiety ya kufanya jambo bila hata mtu kukuambia ufanye, bila hata mtu kukusukumilia lile jambo. Na hatutaenenda juu chini tukidanganywa. Bwana asifiwe. Hatutaingia huku na huku tukidanganywa. Hatutaenda huku na huku tukidanganywa. Because as long as Roho Mtakatifu wewe ulikubali ukabatizwa, alikuja yuko ndani yako. Bwana asifiwe. Hayo yote mengine ambaye Roho ametuambia katika Marko 6 inafuata wale wake. Bwana asifiwe. Vipawa tofauti tofauti vinaanza kufanya kazi. Haleluya. Mambo tofauti tofauti yanaanza kuonekana pale katikati yetu. Na unajua hatutakuwa na kujaribu kuprove. You will not come to a point where you start proving yourself. Bwana asifiwe. Because katika kujaribu kujiprove, hapo ndio vita ukuja. Hello? No nginya munyone kana mumenye kana mutauke niĩ ndĩ ũ na ndĩrahũthĩrwo atĩa na Ngai e thĩinĩ wakwa. Fine. Ona ithuĩ aya othe ahonoku haha mena roho, koguo hatirĩ mũndũ ũtarĩ na Ngai thĩinĩ wake. Amen. Lakini kile ambacho Baba ameweka ndani yako kinatufaidi, kinatusaidia. Because wakati mwingine hata kuna wengine hufunzwa hata kama wamelala. Bishop amekuja mara nyingi, ametufundisha, ametuonyesha maono zile, ameambiwa asubuhi anakuja, tumeambiwa, ameambiwa ende waambie, hata si kidogo, hawa ni tajiri, anatukuja, tunafurahi. But unajua sio yeye peke yake huwa anafundishwa. Halo? Sio yeye peke yake huwa anaoneshwa. Wewe pia unaoneshwa na unafunzwa. Unafanya nini na kile Baba amekupatia? Hicho kipawa umesaidia nini nacho? Ama kinafanya nini katika mwili wa Kristo? Because mwishowe utajibu. Ulipewa hiyo karama, unafanya nini nayo? Imesaidia nyumba ya Bwana? Because sio kila kitu atafunulia bishop. Sio kila kitu atafunulia nyumba ya bishop. Wewe labda uliletwa hapa ili uwe macho ya nyumba ya Bwana. Na umekataa kuwa macho ya nyumba ya Bwana, unataka uwe wewe ndio unawawekelea watu mikono wagonjwa. Haleluya. Umekataa kusaidia nyumba ya Kwa mdomo ya samaki, hakutupwa kwa tumbo ya samaki bure. Ni kile Baba alikuwa ameweka ndani yake kikasaidia watu wa Nineve. Alikuwa anakataa nayo. Amesikia, ametumwa na anakataa. Siendi, una huruma, tawasamehe. Hakuambiwa aanze kuangalia huruma ya Bwana ama Mungu atawahurumia ama hatawahurumia. Idea ni awapeleke message nehere. Haleluya. Wane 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 anehera. Niwaambia nikishamaliza hapa nikienda pale nje nema kuruga ngima nite turaria. Hiyo imeshatoka. Kabla itoke saa ingine mtu anasikianga kama inawasha. But once it comes out, unasikianga uko ready kuwekwa hiyo ingine ambaye anataka. Bwana asifiwe. Haleluya. So wacheni kila mmoja wetu atumie ile karama amepewa. Not ili uonekane, not ili ujulikane, not ili uinuliwe. Maana hata tukikuinua hapa duniani, mbinguni umeinuliwa. Utaingia akwambie well done my good and faithful servant, ama utaingia akwambie thia ndiakũĩ maratũire makuoete igũrũ no ti niĩ ndĩrakuoete. Nĩtũtiĩrĩtwo nĩ akauga ũguo thia ndiakũ na nĩguo ithuĩ tũkerwo tondũ aingĩ twerũgamire harĩa tũtetĩtwo na harĩa iterĩtwo na harĩa itahetwo njĩra ya kũrũgama hau. And I stood there and everybody lifted me up and everybody was happy with me and clapped. Na unajua ni sad kwa sababu tulihubiriwa Sunday, hata hiyo jambo neno bado imekuwa mzigo, imeniguza roho. Tulipokuwa tukiongea na Pastor Njoki Gladys, tuliongea na yeye kwa simu juzi in a very long way. Nilikuwa namwambia hata nimeiweka kwa YouTube, hebu enda uiangalie. Ya kwamba Saul watu makosa ya Saul ilikuwa ni nani? Watu. Haleluya. Wataniona, watasema. Na hiyo ndio mistake yetu andũ. Koguo ndaumĩra nja ndĩrerwo nyonwo. Nĩ ndungata ya Ngai niĩ. So what? So what? Hallelujah. So what? Bwana asifiwe. Hallelujah. Mimi unishinda. Unishinda kusema. Ndungata ya Ngai ndĩ mhubiri. I remember one day nilikuwa nimeenda bank. Equity. Ongea na manager wa bank, tulikuwa tuna chat na yeye. Alikuwa anafanya kazi bank zamani, sasa ni Equity. But alikuwa anijui then, he was younger than me. So tukiongea, finally ananiuliza, na unafanya kazi wapi? Nikamwambia, anyway, I minister the gospel. Because yeye alishtuka, because yeye kumbe anahubiri na anahubiri Sundays kabisa, yeye bado anafanya kazi na bank. Then unajua vile aliniuliza, hakora. Wewe imagine, hakora. In other words, kionereria kiria andu magĩũkaga nakĩo twendaga kuonwo twĩna corona tutikĩrĩ wĩra-inĩ. Siko kanisani, nimeenda bank na kora bank, kora inasaidia nini bank? Haleluya. Bwana asifiwe. But ni nini? Nataka watu waniogope, watishike wakiniona nikifika mahali. Wana smile nikipitana na wao. Tete. Kuna huwa ni ngumu sana mimi mtu asijue mimi nafanyanga kazi gani. Unless ule ananijua. Lakini huko nje ni ngumu. Nitakwambia, nitakuonyesha hapo fanya hivi ama Mungu akubariki, hapana hiyo iishe in Jesus name hivyo. But hakuna siku mtaji identify. Because really really if I'm doing it naifanya kwa ajili ya kujiinua, na hiyo ni makosa. Bwana asifiwe. Kwa sababu tukitazama Yesu akanena nini? Hayo yote ambaye Yesu alisema, ambaye Roho anatufundisha, ambaye ye Roho anatugawia, mwishowe Yesu akanena na mitume. Let us look at Acts. Acts chapter, I think we should go to chapter 2, I think. And either chapter 1 or 2. 1. Acts chapter 1. Let's check whether it's verse 8. What is verse 8 telling us? Hajafika hapo. Acts.
No nĩ mũrĩheo hinya.
Eh?
No nĩ mũrĩheo hinya.
Good, yes.
Okay. No nĩ mũrĩheo hinya Roho Mũtheru arĩkia gũkinya igũrũ rĩanyu.
Eh? Nĩ mũreka atĩa?
No nĩ Roho Mũtheru arĩkia gũkinya igũrũ rĩanyu.
Tathoma kahora.
No nĩ mũrĩheo hinya.
Nĩ mũrĩheo kĩ?
Hinya. Roho Mũtheru arĩkia gũkinya igũrũ rĩanyu, na mũtuĩke aira akwa o Jerusalemu na Judea guothe na Samaria ona kinya ituri ciothe cia thĩ.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. No nĩ mũrĩheo hinya. Soma na Kiswahili.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu akishawajilia juu yenu. Hello? This was my point today. Wacheni wana wa Bwana, tuwache Roho atende nasi vile anataka. Bwana asifiwe. Wacheni Roho Mtakatifu atembee ndani yetu vile anataka. Ni jukumu yako wewe umuachilie. Maana tazama vile neno limetuambia, no nĩ mũkaheo hinya, mutapewa nguvu. Lini? Mutapewa nguvu lini? Praise the name of the Lord. Mutapewa nguvu lini? Wakati gani? Nawauliza, wakati gani? Wakati gani? Wakati Roho atafanya nini? But you shall receive power after the Holy Ghost is come upon you. So what am I telling you? Tuchunge tusije tukawa tumempinga Roho kutupokeza nguvu ya Mungu. Hello? Because kunaye kupokea Roho na karama zake, na kunaye pia kupewa nguvu. So hizo mbili sio moja. Are we together? Hizo mbili sio moja. And nimejua na nimeelewa na nimeona ile. Unajua kuna wengi hata washaotoka katika wokovu bado wanaongea kwa ndimi. Unajua kuna wengi hata wajaokoka na bado wanaona maono. Ama sivyo? Bwana asifiwe. Haleluya. So karama ile ambayo Roho hutupatia huwa hachukui na hiondokaki. But the power goes. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kunaye nguvu ambaye hujilia wale ambaye Roho ashakuja juu yao. Na tuchunge, maana tumekwisha pinga Roho kututumia na nguvu, maana sisi wenyewe tunajisimamisha ama tumejaribu kujisimamisha mahali ambapo Roho hajakuweka pale. Na kwa sababu hajakuweka pale na kile jambo unajaribu kufanya si vile amekuita, nayo ile nguvu kweli itawaka. Bwana asifiwe. Yeye huja kupiga muhuri with signs, miracles and wonders. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa sababu amesema upon you and shall be witnesses to me both in Jerusalem, Judea na kule kwengine kote duniani. Bwana asifiwe. Alisema atatufuata nyuma na signs, miracles na wonders. So hata ushinde ukiongea na ndimi na hakuna wonders na signs, kweli kuna jambo hapo? Iko? Niambie tu kweli, iko? Hakuna. So hii ni power ambaye Baba anatupatia. Hii karama ambaye Baba ametupatia. The gifts. I wish tunaweza zivalue. Hata kama umepewa karama, gift aina gani, usidharau. Haleluya. Usidharau. Kama ni ya kuona, kama unaonanga.
Vile mchana, kwa sababu kuna mtu huona kama mchana, amekaa naona kama mchana. Wacha kutamani ingine. Hiyo lemera hiyo. Haleluya. Limia hiyo kabisa. Hiyo ndio Mungu alitaka uwe nayo na ndio atakuinua nayo. Bwana asifiwe. Hiyo limia. Inaweza hata ukiingia pale mlangoni unasema, "Kai nioka. Nimuone." Haleluya. Because amelimia na anatembea na nguvu ya Roho pia anafatishwa. Nguvu ya kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amefuatishwa nyuma ya ile kipawa. So there is the Holy Spirit and there is power. There are two. Na most of the time sisi hufanya ni kama moja. But there are two. Bwana asifiwe. The Holy Spirit, thereafter power. Mwathani agocwo. Na kwa hivyo si tulimie, tukae pale, chukua nafasi saa ingine, omba, ita fasting, talk to God, jipeleke, jimwage mbele yake, aone hekalu ambaye angalau surely anaweza jitukuzisha nayo. Kilio ni kingi nje. Biblia inaniambia the creation is groaning, waiting for the manifestation of the true sons of God. Where are those true sons of God? Wako wapi? Where are you? Na nĩwetereire Roho akũhũthĩre mamenye kwĩ Ngai ũtũũraga muoyo. Bwana asifiwe. How long? Tunataka tukae how long? Tukivuruta tukirudi, tukivuruta tukirudi. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimepewa ndio jukumu ya kufunza. But na wewe ambaye nafunza si uchukue. Nisikie huko huko nje. Sio tena kwa irathi njoke njuge vita niguo. Thiĩ na mbere. Haleluya. Bwana asifiwe. Nipate ule mwingine haya, ũguo nĩguo gũthiĩ wote. Oh, Bwana asifiwe. But we tunarugania, kuruania. Nĩguo kana kangĩ. Kakiuga nyuma kuuania. Kitu ti uso wa kuuania. Bwana asifiwe. Tutafute uso wa Bwana. Tuende pale kwake. Aliuliza Isaia, nũ ngũgĩtũma? Ndarora rĩ, nĩ nũmi ui, nĩ ndui, nĩ. Mungu anatafuta ni nani? Bwana asifiwe. One minute you're like this, the other minute you're like this. Hallelujah. There is the Holy Spirit and power. Bwana asifiwe. Mahali pengine Paul, I think it's Paul who was speaking. Na akaenda akisema kuhusu Yesu Kristo. I don't know who was giving the witness. I'll look. Akipeana witness, alipoendelea na kuongea, akijitetea, akasema huyo Yesu alijazwa na Roho na nguvu, and he went about doing good. Don't know where it is, but if anybody can remember. Alijazwa na Roho na nguvu, filled with the Spirit and with power, and he went about doing good. Bwana asifiwe. Mbona hakusema alijazwa na Roho na akaenda akifanya mema? Si angeambiwa tu hivyo. But they say the Holy Spirit and power. So kutoka siku ya leo, wana wa Bwana, tuanze kuomba Bwana. Mahali tumeenda mkombo, mahali hatujasimama kama mapenzi yake, aturudishe. Bwana asifiwe. Tuhoe Mwathani atucokie harĩa twatereire ikinya. Bwana asifiwe. Tucokio magomano-inĩ ma njĩra harĩa tutereire ikinya, twambĩrĩrie ho werũ. Mwathani agocwo. Atujaze na hiyo nguvu yake ili tukaweza kuambia watu huko nje. People are dying for heaven's sake. Watu ni kuisha wanaisha. Wengine hata wanasema tu na wako ndani ya makanisa, but they don't know. Ĩrĩoka na ĩteo, matiũĩ. Nĩ ahotu, nĩ anyotu, nĩ magire andũ a kũmahema na maiyũire makanitha. All they know ni kupeana. All they know panda mbegu. All they know ni kununua vifagio. All they know ni handkerchief. All they know is Sema, unaona kuna badilika. Haleluya. So wacheni turudi pale Baba alitaka tuwe. Wacheni tusimame pahali Baba alitaka tuwe. Because that is what the Lord has wanted all along from us. Hivyo ndiye alisema, njia yangu. Mimi ndiyo njia. Mimi ndiyo njia. Njia ya Yesu ni ipi? Njia ile Yesu ametuonyesha ni ipi? Tuangalieni ni ipi. Na najua kutoka siku ya leo hatutakuwa na kilio tena. Hatutakuwa na machozi tena. Because hata kama ni kwako, chochote utakachosikia ambacho hakifai, kuchukua mkono juu. Sema I rebuke Satan. Sina deni yako. Hapa sina deni yako hata kidogo. Kwenda kuzimu in Jesus name. Nililipiwa deni msalabani Calvary. Na ukisema hivyo unasema ukimini. Sio kusema na bado unaogopa. Because tumeambiwa kuna kipawa cha nini? Cha imani. Sema. Kesho sema. Hautasema siku tatu bila kuona kukipekeuka kwako. Tumeambiwa na mtumishi hapa. Alisema damu ya Yesu mara 7 tu. Zikakatika za zile zilikuwa zinataka kuwamaliza kwa gari. Mara 7 tu mzungu alitaka kumaliza barabarani akarushwa, akatupwa na huko kando na nguvu ya Mungu kwa mtaro, na akashtuka, ni nani, kwani nani huyu? Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacheni turudi kwa Mungu. Wacheni turudi kwa imani. Wewe ukiweza enda ufunge, enda ufunge, ongea na Mungu. Mwambie Baba, mahali nimekosea nirudishe. Sitaki kusikia kwa mtu, sitaki kuelezewa na mtu. I want to hear from you. Bwana asifiwe. I want to learn this from you. And the moment tutaanza kufanya hivyo, hapa tutakuwa tukienda hata haraka haraka. Because people now watakuwa wamefurahia. Hata utakuwa ukifurahishwa na ile kitu Baba anafanya ndani yako. Hata wewe mwenyewe unasikia yes. Hata uko anxious kuambiana na kusimama na kusema. Na mimi nimefundishwa jambo kabla tuende. Hivi na hivi na hivi na hivi. Amen. Na ile umeona ni mbaya, kataa. Hata kama kabla ukuje useme sema na nilikataa na najua imeisha. So tutaenda tukishikana, tukiwekana nguvu na kanisa itaendelea na kuwa na nguvu zaidi. Bwana asifiwe. Kanisa haijaitwa hivyo tunadhani. I remember Crisco, man yule alianza Crisco, he died. May God rest his soul in peace. I think it was Dias. Alikuja kwa mkutano wa Mombasa siku nyingine na akasema, na mimi vile unaona watu waambiwa wana ignore. Najua actually mahubiri saa nyingine tunakuanga na kiburi aina yetu because hatutaki kuambiana, hatutaki kuambiwa na ule mhubiri mwingine. But alisimama na akasema, I have a message for this congregation. Tulikuwa Uhuru Park some time back. Na akasema, Mungu ameniambia, it is not this style and pomp. Alikuwa sisi ndio kulianza hii mambo ya makanisa hizi tunafurahianga kuingianga, eh? Si ndio? Akasema, na waripitia. I don't know whether they remember. If any of them I ever meet them, yani hawa mnasemanga wahubiri hawa wengine hawa. So hivi. Nitawauliza, do you remember what Dias told us? It is not style and pomp. Rudini kwa roho. Haleluya. Kwa hivyo hizi mastyle hizi tunaona na tunaendi, alafu unataka pia ukianza kuhubiri mastyle. Let's go down. Yeye roho afanye kulingana na vile anatupatia vipawa na nguvu yake itatembea pamoja nasi. And see God awabariki. Na siatende hivyo. Na siashukishe nguvu yake. Haleluya. Na siafanye renewal kutoka siku ya leo. Wacha tutoke ndani ya nyumba tukiwa renewed. Usijidharau wewe. Hata kama uko namna gani, usijidharau. Tumeambiwa asubuhi usijidharau, unaangalia tajiri unamwenzi. Usijidharau, angalia ati mwingine anatumiwa na roho kukushinda. Hakuna, kuna jambo ndani yako roho ameweka. Si ulibatizwa? Si uliwekwa kwa maji? Roho akaja ndani yako. Kuna kitu amewekwa ndani yako. Remera kĩu wambĩrĩrie kuona matofauti thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Bwana na wabariki na watendee mema